Alexander TV for professional update. So tusiende mbali, gonga melody kidogo hapo.
Yeah. Si mweupe si mweusi mama, si mnene si mwembamba, si mrefu si mfupi, ananipaga na tabasamu yake, rangi yake kama limasi, nywele zake kama chotara, uzuri wake kama Alexander Uzae.
Eric Tokos. Oh yeah. Ye baba. Yes bana, kibabe sana ki PDG tayari tumeshatimba humu ndani. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi, niko na mwanangu Eric Tokos pamoja na Chucks Wizi kwa upande wangu wa kulia. So ni vijana wakali sana tokea The White Classic. Kama kawaida ni vijana ambao wanafanya poa na wanaingia vikali sana katika industry. Kazi zao unazielewa. Ngoma yao ya kwanza kwenye channel yao ya YouTube inafahamika kwa jina la Legelege. So kikubwa tu ni kuambie kwamba stick around ili uweze kusikia kile ambacho utapiga nao story kwa siku ya leo. Mimi ni nusu mtu nusu mashine, tuko na Eric Tokos pamoja na Chucks Wiz. Mambo vipi bosi?
Ah, fresh sana kabisa.
Uko poa?
Malembe malembe.
Oh yeah, mambo vipi?
Ah, shwari brother.
Uko poa?
Kama kawa.
Oh yeah. Sasa tunataka tuanzie kitu kimoja. Kwanza kwa upande wa The White Classic. The White Classic hapo ilitaka kumaanisha nini?
Yaani inamaanisha vitu vizuri, vitu ambavyo vimekaa kiweupe kizaidi sana kabisa. Yeah.
Okay.
Waga sisi hatufanyi vitu vichafu. Yaani vitu vyetu waga vinakuwa ni visafi vyeupe kama kawaida.
Okay. Yeah.
Tokos.
Okay. So kwa upande wako wewe kama wewe Eric Tokos, kwa nini ulikuja na jina la Eric Tokos?
Yeah. Unajua Eric ni jina langu la kawaida la kuzaliwa.
Oh yeah.
Ila hiyo Tokos, Tokos ni inamaanisha kitoko. Kitoko ni vizuri.
Fresh.
Yeah, fresh. Fresh ndo inaitwa Tokos. Yaani inaitwa Eric Fresh, Eric Tokos.
Okay.
Yeah.
Okay, wewe kwa upande wako labda Eric ulianza kuimba lini?
Yeah, mimi kama Eric nilianza 2016.
Okay. Ya, labda tugeukie kwanza kwa Chucks Wiz. Kwanza neno Chucks Wiz, kitu kama hicho mimi binafsi sijaelewa asili ya jina hilo.
Chaksi, Chaksi kama Chaksi Wizi. Yaani si ni mawizard. Kwao ni watu ambao tunapita kwa njia zetu ambazo tunazifahamu, so siwezi nikaweka kitu wazi.
Mawizard.
Ya najua siri. So hiyo Chaksi nimefupisha tu, si unajua tena jina za asili asili. Ya Chaksi nimefupisha, lakini hiyo Wizi hapo kuna siri nzito ambayo siwezi nikafungukaga hata siku moja.
Okay.
Ya.
Ya, kwa hapo ni Wiz, unaposema Wiz nafupisha wizard.
Ya nimefupisha tu kidogo.
Kwa uelewa wangu wa haraka haraka kuna wizard ni kama vile mchawi. Kwa uelewa wangu wa haraka haraka. So unaposema kuwa wewe ni Chucks Wiz, Wiz kama kifupi cha wizard. So do you mean wewe ni wizard?
Siwezi nikamaanisha hivyo na siwezi nikaweka wazi, maana nikisema eti mimi ni wizard, kuna watu wengine nikikutana nao hata mtaani wataniambia eti ah, oh jamaa, ah, siwezi nikachangia hata naye sani moja, unaona?
Hatari sana.
Kwa hiyo hapo ni siri yangu, siwezi nikaropoka.
Okay.
Yeah.
So kwa sasa hivi mziki umekuwa na vita vikali kwa sababu pilika pilika za hapa na pale, I mean, vita vya kimziki vimekuwa vikubwa sana.
Yeah.
Nadhani mnaelewa kitu kama hicho. So kwa upande wako kama Chucks Wiz, umejipangaje kupambana na kitu kama hicho?
Ah, mimi labda niseme, unajua mapambano ni mapambano.
Yeah.
Unaweza ukawa Kongo ulianza kitambo, ukaja kukutana na dogo tunaanza sasa hivi, lakini mtashindana tu.
Okay.
Maana yeye ameshakuwa na uwezo wake, na uwezo wake wewe itatakiwa kuombe tena nafasi ya kusema nini? Hapa natakiwa tena niongeze nguvu ili huyu dogo nimpushi ama nimpige chini ili niendelee nafasi yangu niimiliki.
Yeah.
So hivyo vitu vinahitaji nguvu sana.
Okay. Okay.
Yeah.
So ninachoelewa ni kwamba Chucks Wiz una rap, na kama una rap kuna vijana wengi ambao wana rap pia. Emoda ana rap, kuna Stone Wiz ana rap, Salva na wengine wengi. So kwa upande wako kwa vijana kama hao kwa haraka haraka unaweza ukawadadisi vipi kurap kwao?
Urapo kwao hapo sema kuna sasa hivi mimi naweza nikasema kuna tofauti wa rap. Maana kuna tofauti wa asili na tofauti wa tuseme wa kimataifa wa hapa Tanzania. Kuna tuseme nichukue mfano wa Emoda. Emoda ni rap wa asili sasa hivi hapa kwetu.
Nichukue mfano wa Stone Wiz. Stone Wiz ana rap, ni rapa tuseme wa taifa. Anaweza kafika popote pale hapa Tanzania, atasikilika popote pale.
Kwa Emoda aweza akasikilika.
Hatosikilika, labda ingia mfuate Stone Wiz kwenye zake za kimataifa, lakini kusema eti kiasili asili hapa kwetu, anaweza katoka hapa akafika Kigoma akakuta show, hataomba nafasi pale watu wamsikiliza, japokuwa pale kuna sijui watu wetu sisi, lakini akifika pale ataomba nafasi watu wote wamsikilize, lakini Stone Wiz ataomba nafasi, kila mtu atakubali huyu jamaa anamaanisha nini hapa.
Kwa kati ya Emoda na Stone Wiz unamkubali sana Stone.
Wewe ni teacher.
Ni teacher.
Yeah.
So unaposema Stone Wiz, Chucks Wiz ni kama vile nyao zenu ni moja hivi.
Nyao ni moja, nyao ni moja kwa sababu tumetoka kwenye familia moja.
Ma Wizard. Ma Wizard.
So hapo hapo hivyo, kwa tumezaliwa pamoja.
Okay. Kwa hiyo inaweza ikawa sababu ya wewe kumsupport sana Stone Wiz kwa sababu ni mwanafamilia mwenzako.
Yawezekana na haiwezi kuwezekana kwa sababu wote tumeshaingia kwenye game moja. Kwa hiyo sitomsupport mwenzangu na kati mimi nahitaji nafasi na mimi nipate nafasi ya kuponyoka.
Okay.
So nikisema nimsupport yeye, nitajikuta mimi nabaki nyuma, nachukulia kile kitu eti yeo sijui kisa brother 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 brother, wakati mimi natafuta nafasi ni wamiliki wengine, hata yeye brother nije nimiliki. So siwezi nikamsupport.
Sasa tunataka tufanye kitu kimoja. Nataka nijaribu kuimba kimstari fulani, alafu utaniambia ni mstari wa nani. Alafu baadaye unaweza ukamalizia. Ina maana nitaishia kati alafu wewe unamalizia direct. Tunataka tuelewe kama unachokifanya unakifuatilia. So twende kwa mfano, tuchukulie mfano wa nani wa Emoda. Yeah. Wane mwana selebile.
Osele bile.
Malizia.
Unajua mimi rap ya asili asili sijazoea.
Lakini unaielewa kidogo.
Naielewa kwa sababu si unajua lugha za nyumbani ndio hivyo tena. Ila mazoea sasa siwezi nikaweza
Mpaka kujua kitu kama hicho inaweza ikawa inaashiria kuwa unamfuatilia sana Emoda.
kumfuatilia. Unajua ule ni mtu wangu sana, maana kipindi tulivyoanzaga sisi uimbaji wetu na kina Kendulo.
Mr. President.
Ya unaona bado anaitwa Yellow Bill.
Yellow Bill.
Ya, kipindi kile tulikuwa bado tuna ushirikiano sana. Sema tu matatizo, yani kipindi kile, yani ingefikiaga hata kipindi sisi tungeandaga hata ngoma tungetoa pamoja. Maana alikuwa ni mtu wangu sana, mshikaji wangu sana. Sema mimi ni mtu ambaye nilikuwa sizoezoei sana mambo ya si unajua kuimba kwenye magrupu nini. Lakini sema ndio hivyo nimeamua sasa hivi, lakini we, ya mtu wangu sana yule.
Kondo umekuja vikali sana. Okay.
Ya Emoda Yellow B, Emoda mtu wangu sana kabisa, namuelewa sana.
Unamuelewa poa. Okay.
Kwa lugha zetu huku. Nampatia nafasi.
Lakini
Lakini
basi hapo kuna lakini. Bana, kama kawa, mimi naitwa nusu mtu nusu mashine, the pilot. Tuko na Pichen behind the camera, tunapiga story na vijana wa The White Classic. Kama kawa, tuzamie kwa Eric Tokose. Kwa upande wa The White, kwa sasa hivi mna wasanii wangapi?
Sasa hivi tuna wasanii 5.
Tano. Unaweza kuwataja kwa majina?
Yeah. Yeah, kuna Mr. T, kuna Jogo, kuna Power Commando, kuna Eric Tokos Kolomboka Kolo Charisma, kuna Chuck Wiz again Wizard. Yeah.
Okay. Kwa wanapokuja kama wasanii watano, walio wengi wanazungumza kuwa kuimba katika kundi ni kama vile haina manufaa makubwa kama kuimba peke yako. Kitu kama hicho kwako kinaweza kikazungumza nini?
Yeah, kitu kama hicho mimi huwa nakichukulia poa tu. Unajua kuimba peke yangu naweza, ila inatokana na management.
Okay.
Yeah, management ikiwa fresh nina uwezo wa kupiga kazi peke yangu na kazi zangu zikawa fresh.
Okay.
Ila management ikiwa ina goma goma hivi, yawezekana kabisa mimi niwe kwenye nani, kwenye kundi, na waga mimi najiamini sana.
Yeah.
Nikiwa kwenye kundi nafanya vizuri, hata nikiwa peke yangu naweza nikafanya vizuri tena zaidi. Yeah.
Okay, unapozungumza kuwa ishu ya kuimba mwenyewe inategemeana sana na management. So labda kwa mfano inbox akatokea mshikaji fulani ambaye yuko very serious mwanzoni akakwambia kuwa Eric, nataka kufanya kazi na wewe, nimeangalia melody yako inafanya poa. Uko tayari kuachana na The White Classic?
Amna, mimi sipo tayari kutokana na unajua mimi hii nani management hii nilionayo hapa sasa hivi ndo sio ya kwanza. Nimeshapitia hata 4.
Okay.
Ila waga wengi sana ni waongo.
Oh yeah.
Ila brother hapa Kashindi Chile Sangani Baba Feza, Le Grand Patron, namkubali sana brother, siwezi nikamtenga kihivi hivi kabisa. Huyu nina uhakika kabisa mpaka nitafika naye mwisho kabisa.
Okay.
Yeah.
Okay. So tumetoka kumuuliza Chucks Wizzy kuhusiana na kujipanga kwake. Kwa upande wako, style yako ya kuimba na kujipanga kwako, unafikiria utapambanaje na game?
Ya mimi waga nina kwanza kiupande wangu mimi nina staili yangu. Kuna baadhi ya watu naweza nikawataja ambao tunafanya nao staili moja.
Oh yeah.
Ila staili ninayoimba mimi sio yeyote ambaye anaweza akaiweza, kwa kuwa ni staili ngumu sana. Hisi waga tunafanya staili za kina Falia, kina Ferigola, kina Christian Bella, Obama. Ya ni staili ngumu.
So tusiende mbali. Gonga melody kidogo hapo.
Ya. Si mweupe si mweusi mama, si mnene si mwembamba, si mrefu si mfupi, ananipaga na tabasamu yake, rangi yake kama limasi, nywele zake kama chotara, uzuri wake kama Alexander Uzae.
Eric Tokos. Oh yeah. Ye baba. Ebane, kama kawa tunapiga story na vijana wa The White Classic. Kama kawa mimi ni nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tuko na PHN behind the camera, tunapiga story na Eric Tokos pamoja na Chucks Wizzy. Ametoka kunogesha kidogo melody kidogo, na nadhani hiyo hapo kwa yeyote yule ambaye ana sikio la mziki lazima atakuwa ametiki hivi tayari, au sio? So Chucks Wizzy, kwa dakika moja zungumzia kundi lako la The White Classic.
The White Classic ni kundi ambalo naikubali sana kwa sababu unajua mimi ni mtu nilikuwa kimya sana.
Oh yeah, Chucks, ya nakuelewa.
Yeah, mpaka watu nikikutana na watu mtaani wananiambia tu, oh brother sijui na nini game ulishaga, lakini nawaelewesha tu, unajua ndio hivyo tena, game inahitaji pepa, uwezo kukurupuka tu ukaanzisha tena ya unaona.
Kaingia kwenye game ya.
Lakini nakubali sana brother alivyojitolea. Ya madogo, mimi nakubali sana kazi yako, nakubali kazi ya Eric Tokos.
Manager.
Siwezi nikaonaona hivi mtaani tu, hamna. Nitakiwa niwapushi mbele hapo ili muendelee.
Oh yeah.
So kundi langu mimi nalikubali sana, management iko fiti. Japo niliachanaga na True Music, nikaa zangu kimya sana kitambo sana, mpaka sasa tena nimeliamsha. Kwa hiyo kazi ipo na nafikiri kwa uwezo wangu mimi ni Eric Tokos. Na wale madogo mimi nawaamini. Nafikiri hapo mbeleni sidhani kama kuna kundi yoyote ambaye itakuja hapo ije na kasi kama kasi ambayo tunakuja sisi. Sema ni mwanzo, lakini ikifika kati hapo unifuate tena ama tufuate tena, uje tuulize mbona tuambiaga mwanzo ni hivi, hapo mbele itakuwa ni hivi, lakini utapata majibu kama kawa.
Mwanzo mgumu. Kwa mapini ni mengi sana story.
Maana nafikiri sasa hivi tuna albamu. Tuna albamu na hiyo albamu tukimaliza tu tuna sijui collaboration na wasanii wa nje kidogo tu. Nafikiri hao wasanii wa nje tukitoka, maana sisi labda naweza nikaropoka hapa wasanii wenzangu hapa, si unajua hapa wasanii hapa kwetu asili asili watanielewa vibaya ya unaona, bora niishie hapo tu, mengine tutaulizana siku nyingine.
Yeah. Wanakuwa na underline maneno. Oh yeah.
Yeah.
Poa poa, neno la mwisho kwa mashabiki pia.
Ya mimi nawaambia mashabiki wa The White Classic wasubiri vitu vikubwa, vitu vikali vinakuja siku hizi hapa. Yani nani, hamna wiki mbele inakuja rumba inayoitwa Mapenzi Kitu Gani, rumba moja amazing sana.
Oh yeah. Kwenye channel ilikuwa ni ngoma moja legelege.
Ya legelege ndo ipo, hata waifuatie leo leo hivi. Legelege ni hatari sana kwa kuwa imepigwa kizunguzungu hivi, huwezi ukajua kama ni ya mazingira kama haya tulionayo hapa.
Oh yeah.
Ya ila kali sana zaidi ni hiyo hapo inayokuja Mapenzi Kitu Gani. Yaani ukiwa umeachwa, ukiusikia huo wimbo lazima utalia, utakunywa pombe, unaweza ukafa kabisa.
Oh yeah. Oh yeah.
Ya
Kwa mitandao ya kijamii mnapatikanaje?
sisi tunapatikana, mimi yani mimi kivyangu waga na ya Eric Tokos, Kolo Charisma ya na bosi wetu anaitwa Kashindi Chile Sangani Baba Feza, namkubali sana.
Eric Tokos ya.
Siamini kama kuna meneja wenye mazingira haya yetu ambaye anaweza akamuingilia, kwa kuwa yeye yupo fresh kabisa, ana mpunga mzuri, amekaa vizuri kabisa, na anaahidi kwamba lazima hamna atakayefurukuta katika kundi hizi zote hapa.
Yeah. Okay. Okay. Baba Feza.
Hizo nini na nini na nini zote tutapiga chini.
Kwa hizo nini na nini nini na nini? Imeenda kwenye mabano.
Hizo nini na nini. Ya mimi nahitaji True Music, nahitaji Grand Music na zinginezo tutapiga chini.
Oh.
Mimi kama mimi, na mimi ninasema kabisa ni lazima.
Okay. Kwa ulikuwa umeweka personal pronoun, ulikuwa umeweka nini na nini kwa kumaanisha True Music na Grand Music?
Yaani mimi nimemaanisha zote.
Oh
Yaani zote kabisa wajiandae. Wajiandae kabisa kwa kuwa hivi kuna moto mkali unataka kuwaka siku hizi. Na tayari sio unataka kuwaka, tayari umeshawaka.
Tayari tushaanza
Ya, tunazidi kuuchochea, unazidi kuwaka na ninategemea utakaribia kufika mbinguni.
Oh yeah.
Ya, kwa kuwa ni moto sio wa mchezo kabisa.
Okay.
Ya.
Poa poa. Ibane kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi ni PI Alexander Arthur. Tuko na picha ni behind the camera. Tulipiga story na vijana wa The White Classic. Kama kawa tuzamie kwa upande wa Chaxy Wizzy atuambie anapatikanaje ili baadaye tuendelee na mambo mengine.
Yeah, kwa mitandao ya kijamii mimi waweza wakanipata sana tu, afu mimi na mafriend sana kwa sababu nimeanza kazi longi, so lazima tu niwe na mitandao mingi ambayo naweza nikatumikisha.
Oh yeah.
Yeah, unaona WhatsApp nipo, Facebook ndo hivyo hivyo, Instagram ndo hivyo hivyo. Sema mengine hapo yanakuja mbeleni, si unajua hatua by hatua ya. Unaweza ukanitafuta mimi Chaxy Wizzy, ukanitafuta Chaxy Boy, ukanitafuta Wizzy OG Chaxy, vyote utanipata tu.
Okay.
Yeah, na ukitaji linki naweza nikautajia hata namba zangu za WhatsApp 0766027271 1.
Okay.
Yaani hapo waweza wakani follow nikakufuata chapo kabisa, nikakutumia linki ukaipata.
Okay.
Yeah.
Na kupitia YouTube channel wanafahamika kwa jina la The White Classic. Kama kawa, twende sambamba katika vipindi ambavyo vinaendelea kujia Alexander TV Online. Tuko na picha. Bye bye. Alexander TV for professional update.